Katika ziara ya bodi ya wakurugenzi wa shirika la umeme Tanzania TANESCO ya kutembelea miradi ya Ruhudji wilayani Njombe na Rumakali wilayani Makete, msimamizi wa muda wa miradi hiyo Mhandisi Toto Zedekia anasema endapo mradi wa Rumakali utafanikiwa kujengwa na kukamilika, basi umeme wake utaingizwa kwenye gridi ya taifa kwa manufaa ya Watanzania wote.
Katika eneo hili tutajenga bwawa kubwa la maji ambalo tutakuwa na uwezo wa mita za ujazo milioni 256, na umeme utakaozalishwa hapa utazalishwa ni megawati 222 na tutausafirisha kwenda kwenye kituo cha kupozea umeme cha Iganjo. Nchi yetu inakwenda kuwa nchi ya uchumi wa kati kupitia viwanda, na hii tuwe na viwanda vya kutosha na vya uhakika, lazima tuwe na umeme wa bei nafuu na umeme wa uhakika vile vile, kwa sababu umeme ukiwa ni wa bei nafuu na wa uhakika utachangia kuvutia wawekezaji katika sekta ya viwanda kwa nchi yetu.
Alexender Kyaruzi ni mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa TANESCO ambaye baada ya kuzuru katika maporomoko ya maji ya mto Rumakali anasema jitihada za wataalamu wa nishati katika kutafuta vyanzo vya maji kwa ajili ya kufua umeme ni kubwa na hivyo zinapaswa kuungwa mkono kupitia miradi hiyo.
Kwa hiyo tunaondoka hapa tuna nguvu kubwa zaidi. Tunaona kwamba wataalamu wetu kazi wanayofanya inaonekana na wako ndani ya muda, na vile vile wenyeji wao wanapenda zaidi. Kabla hatujaenda Ruhudji tulionana na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naye alikuwa very encouraging kwa kazi tunayoenda kufanya. Kwa hiyo tunaondoka hapa tukiwa na imani kwamba kuanzia wilaya, kuanzia kwenye kata, wilaya, mkoa, wote wanasapoti hii miradi yote miwili. Kwa hiyo tunahisi kwamba hii kazi itatekelezeka, na ikishatekelezeka manufaa yake ni makubwa, ni makubwa, ni makubwa sana.
Mkuu wa wilaya ya Makete Juma Sweda anasema miradi mikubwa ya umeme nchini imekuwa ikitegemea vyanzo vya maji toka wilayani humo, hivyo wananchi wake wanatakiwa kukumbukwa pia kwa kupelekewa nishati ya uhakika ya umeme.
Maana kutakuwa na fedha nyingi ambazo zitaelekezwa katika eneo hili na lazima tuulinde, na kama ikiwezekana na sisi tuwe part ya process ya ujenzi wa eneo hili, wa mradi huu, maana utakuwa na fursa nyingi za kufanya. Na kama kutakuwa na vikundi vya kuchanganya zege, wabeba zege, basi wawepo kwa ajili ya kufanya kazi katika maeneo hayo.
Juma Kyando na Kriston Mahenge ni baadhi ya wakazi wa wilaya ya Makete ambao wanasema endapo mradi wa umeme wa Rumakali utatekelezwa basi watanufaika pakubwa, ikiwemo kupatiwa umeme wa uhakika.
Lakini huu umeme tunajua utatuletea faida kubwa sana, tutakuwa na viwanda, ajira za vijana wengi zitapatikana hapa. Halafu tunaamini kabisa kwamba mradi utakavyojengwa hata barabara zitaboreshwa, kwa sababu sisi kijiji chetu na eneo letu kubwa sana, tatizo sana la barabara.
Nashukuru kwa kutupa huu mradi. Tunajua huu mradi ukikamilika tutafaidika. Faida ambazo tutapata, kwanza kujengea au kununua mashine za umeme, pia kufungua viwanda vya kulanda mbao, pia na matumizi ya nyumbani, vile vibatari vya zamani vinapotea.
Huu ni mto Rumakali ambao upo wilaya ya Makete unaotarajiwa kuzalisha umeme wa megawati takriban 200, lakini pia utaungiwa na mradi wa mto Ruhudji uko wilayani Njombe ambao kwa pamoja huenda itazalisha zaidi ya megawati 500 kwa ajili ya kuzalisha umeme ambao unaweza kusaidia katika uzalishaji wa viwanda. Wakazi wa Njombe pia wanahitaji msaada kupitia umeme huu. Kutoka Makete, Gabriel Columbia, Njombe TV Online.